Halo Tanga, Tanga raha, Tanga hodari.
Yes, ni tarehe 26 Januari mwaka 2023 tunakutana mkoani Tanga nchini Tanzania, ambapo leo hii tuko hapa sio pengine bali ni Tanga Beach Resort kwa ajili moja tu. Hii ni press conference kwa ajili ya ule usiku mzito ambapo utakuwa pale Mkwakwani Stadium, ambapo tutakutanisha mabondia karibu bout 10. Cha msingi waambie wale ambao wako mbali na runinga zao kwamba wasogee waje wasikie jinsi gani mabondia wameweza kujiandaa kwa ajili ya pambano ambalo litafanyika tarehe hiyo 28 kama tulivyoweza kufahamu, ambapo matangazo yamekuwa mengi kama mvua kwa ajili tu ya tarehe hiyo 28. Yote haya yanaletwa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mwazoa Promotion Boxing and Gym, lakini vile vile Robbie One Pharmacy, 3M Security Limited, tuko nao pia Umei Collection pamoja na Azam TV ambao wanarusha haya matangazo moja kwa moja na ndio wenye haki ya kurusha pambano siku ya tarehe 28 mwezi huu wa kwanza kwa mwaka huu 2023. Usiku wa Vitasa umeanza kwa staili hii ndani ya Tanga. Kubwa ni kwamba tunataka kujua mabondia wanasemaje, promoter je, ameshaweka mambo yote sawa sawia ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapanda ulingoni au kuna hitilafu hitilafu pahala? Yote tutayajua sasa hivi, muda sio mrefu kuanzia hivi sasa. Cha msingi twende moja kwa moja tukamsikilize kwanza mwenyeji wetu ambaye ndio promoter wetu kutoka Mwazoa, au yeye mwenyewe tumsikie ni jinsi gani amejiandaa na kipi anacho cha kutuambia jioni hii. Karibu sana.
Asante sana. Amani ya muumba wetu iwe kwetu sote. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, jioni hii ya leo tumekutana hapa kuwatambulisha kwamba mabondia wote ambao wanacheza tarehe 28 wameshawasili jijini Tanga na tupo nao hapa. Kwa maana hiyo ni kwamba pambano limekamilika na kesho mabondia watapima uzito saa 4 mpaka saa 5 pale Mkwakwani, uwanja mdogo, na siku ya Jumamosi pambano hili linakwenda kupigwa. Ni upendeleo mkubwa sana kwa mabondia wanaocheza katika fight ya tarehe 28, wote wanajulikana kazi yao wakiwa katika ring. Bondia ambaye atatufungulia kwenye fight yetu hiyo atakuwa ni Ibrahim Mafia. Mnajua huyu katoka juzi tu Marekani, yupo hapa na gemu yake ya kwanza amemstopisha mtu raundi ya kwanza kwa sekunde kadhaa. Kwa Ibrahim Mafia anakutana na bondia mkongwe, bondia ambaye naye kazi yake inajulikana ulingoni, Shaban Madilu. Hii itakuwa ndio buti ya kwanza kabisa. Tunataka mambo yaanze kuwa moto mwanzo mwisho. Buti ya pili inapigwa na Side Mnyamwezi ambaye mmezoea kumuita Mundi. Atakuja pale na Bakari Dunda. Hii fight haikutangazwa sana hii buti, na ni kwa sababu tuna uhakika kabisa Mundi na washabiki wake huwa hawana kazi mbovu. Hata ukimtangaza siku moja atakujazia uwanja. Kwa hiyo Saidi Mundi anakwenda kuchukua nafasi ya pili kwenye kupasha ulingo kuelekea kwenye ngoma nzito. Baada ya hapo atafuatia Koko Mwitu, muhindi pekee Tanzania anayecheza ngumi tamu kutoka ukoo wa Khan, na wajua kina Khan na mambo wanaoyafanya katika kuitangaza boxing duniani. Na huyu naye ametokea kwetu Tanga, Khan Saidi Abdalla Saidi. Huyu anazipiga na Mtanzania ambaye anaishi nchini Kenya, kazi zake amefanyia Kenya, Emilio Nofat, kijana wa Kimasai ambaye kazi yake inaeleweka. Alikuja cheza hapa kuna kipindi na bondia mmoja mkongwe, ikawa tabu kidogo, mpaka nikaitwa pembeni nikamwambia, mbona umemletea jamaa bondia mkali namna hii?
Kwa hiyo tukitoka kwenye buti hiyo atafuatia Jacob Maganga anayecheza na Juma Misumari. Juma Misumari alipoteza juzi tu hapa, lakini akataka nafasi ya kujiuliza, tukasema tusimcheleweshe, kama kishajiandaa nafasi hiyo hapo aje ajiulize tena kwa Jacob Maganga. Inafuatia tena buti nyingine hapa, tayari pameshaanza kuwa moto sasa, yaani ule moto unakuwa ni juu ya moto. Atacheza bondia mwingine Dullah Mbabe. Dullah Mbabe anakutana na Chmwemwe, bondia ambaye kazi yake inafahamika hapa Tanzania, watu wameshamuona, amekuja mara kadhaa. Hawa wote ni wakongwe, tunategemea kwao kuona burudani, watu wataenjoy boxing kwa mabondia hawa. Mmoja ni Malawi, mmoja ni MTZ. Dullah Mbabe ni katika mabondia wanaoibeba boxing ya Tanzania, ni mtu ameshafanya mambo mengi hapa Tanzania. Lakini Chiotcha ambaye ni mwanajeshi atasema, je, mwanajeshi apigwa? Kwa hiyo tutaona kizaazaa cha raia na mjeda. Alan Kamote bondia wenu mkongwe, baada ya hapo atacheza na Deo Samuel. Sitokosea sana kwenye mpangilio, na kama nitakosea kwenye mpangilio kule nitarekebishwa, lakini ninachosema Alan Kamote anaingia kwenye ring na Deo Samuel. Deo Samuel pale da anaitwa begi la chuma. Ni bondia ambaye anacheza ngumi akiwa ana uvumilivu mkubwa, ni jasiri sana katika ring. Huyu aliyekupoteza raundi ya tatu kwa Kamote, alafu akasema nenda jiuliza. Miaka kadhaa mbele sasa amekuja kujiuliza. Baba Alan Kamote, kama huja treni, nikufahamishe tu kwamba Deo Samuel hana kazi mbovu, baada ya kumpiga wewe hajapigwa pigwa ovyo ovyo. Kwa hiyo kesho watu watakao kuone, je, yule kishakuwa mkongwe mzee tena hawezi, ama ni kama vile mua kila akizeeka anazidi utamu. Tunataka kuenjoy boxing kwenu nyinyi wakongwe. Patakuwa na buti nyingine. Hii niseme ni buti, nikisema hatari naona kama nimelinyumbua pia hilo neno, yaani nimelipunguza. Hii ni buti kwa kiboksa tunasema nzuri sana, lakini kwa mtu ambaye sio bondia ni buti mbaya sana. Manake hatotumwa mtoto dukani wala hapo hauwezi kukaa kwenye kiti. Bondia Hannock Phiri akenda kutana na Adam Yusuf Chiga, wanamuita Jagwa hivi sasa. Huyu Hannock Phiri naye ameshakuja fanya kazi Tanzania, na kila mara moto ulikuwa ni mkubwa sana,
Mbishi.
ilikuwa ni moto wa hatari. Hannock kesho kutwa atakuwa katika ring na bondia ambaye karibuni alimstopisha bondia wetu mkongwe Mieyusho, alipoteza kwa Adam Chiga. Sasa anakwenda kutana na Hannock Phiri, bondia ambaye kama utataka ucheze ngumi eti wapumzika kama uko kwenye mpira, maana mpira una vichaka, sio? Unaweza ukajifanya wafunga viatu, ukajifanya kunywa maji, lakini kwenye ngumi mzee hakuna kupumzika. Ukijifanya wapumzika, Hannock hana muda ambao hachokozi mchezo, hana muda ambao hapigani. Kwa hiyo ni buti mbaya, kwa sababu anakwenda kutana na bondia ambaye ana ngumi nzito, na bondia mwenye spidi, na bondia ambaye ana ujasiri na ana uroho wa mafanikio, anataka afike. Kwa hiyo ni buti ambayo tunatarajia itakuwa ya kusisimua sana. Buti nyingine inakwenda kuwa ya Mchanja Yohana, huyu Mkenya James Osere Mugeni, twamtarajia afike hapa. Tunataka kuona kazi yake kwa Mchanja Yohana itakuwaje. Je, Mchanja akatuonyesha raha kidogo tu kwa kucheza na Mchanjo kule Arusha, ama ile kazi ilikuwa pia hajafika viwango vya kutuonyesha Tukimwangalia tuna enjoy boxing kiasi gani, tunamuita computer. Mchanja atakuwa katika ring na tunatarajia kuona pambano kali ambalo limezidi lile la wapi, la Arusha. Pia tuna bondia tunamuita Messi wa ngumi hapa Tanzania, namna ambavyo ni mfundi, amejaa skills za mchezo, amejaa ufundi na ananyumbulika katika boxing. Huyo si mwingine ni Salim Mtango. Anakwenda kukutana na Bison Gwayani. Huyo hapo Bison Gwayani, na anaonekana kwamba amekuja kupambana na hakuja hapa picnic, amekuja kutafuta ushindi. Sasa Messi wa ngumi utuonyeshe, je, atatoka Bison ama tutegemee kitu gani? Ni jambo la Watanzania wote wanakukabidhi wa kuangalie nini utawafanyia hiyo siku ya tarehe 28. Baada ya hapa hakutokuwa na jengine zaidi ya kumwangalia bondia wetu kutoka Zimbabwe, bondia ambaye anajiita Hama, maana yake ni nyundo, anaamini yale madongo yake na nguvu alizonazo kwamba atoki mtu. The Hammer ndio huyu hapa kulia kwangu, ameshawasili, anakwenda kukabiliana na bondia hatari katika mabondia hatari hapa nchini, kwa maana kwamba kama unazembea basi uweze ukafufukia kaburini. Lazima acheze ngumi kama ambavyo amepanga kuja kucheza. Manake anakwenda kukutana na Ibrahim Class Mawe ambaye kazi yake inafahamika. Ibrahim Mgenda yuko chini ya mikono salama ya mzee wetu Mzee Habibu Kinyogoli, ambaye huwezi kuitaja boxing ya Tanzania alafu ukaacha jina lake. Huyu ana treni huko, na inavyoonekana tukiangalia mili ya hawa mabondia unajua kwamba kazi ipo. Kazi ipo. Baada ya haya niwaombe tu wapenzi wa jiji la Tanga hapa mjini, mbona naona mwashindwa na watu wa Handeni, wa Lushoto, wa Korogwe, wa Muheza katika spidi ya kununua tiketi. Usije ukajikuta watakaokaa VVIP lakini nafasi zimefanya nini? Zimejaa. Jaribuni kujitahidi siku zilizobaki mnunue tiketi kwa nguvu, na pia vingamuzi vya Azam TV, mwita visimbuzi, sio? Mtu yoyote aliyepo popote nchini anunue visimbuzi vya Azam TV ili uone utamu utakaotokea kwenye ring ya jijini Tanga. Niwashukuru kipekee Azam TV kwa hamasa hii wanaoileta katika michezo mbalimbali nchini ikiwemo boxing, na niwashukuru wote ambao wanatusupport katika kuendeleza mchezo wa boxing nchini. Namalizia, kuna rafiki zangu hawa watoto toto hawa, wale hatujawataja viingilio vyao, naomba waambiwe watoto wa kike na wa kiume kuanzia miaka 15 kuja chini, shika 5,000 yako njoo uangalie ngumi. Asanteni.
Makofi mengi sana kwa promoter wetu. Wakati akiwa akizungumza hapa, mimi mwili ulikuwa unatoka vile vipele vipele, nasema alikuwa anapata msisimuko, kwa sababu unaweza kuwa na promoter hajui hata mabondia ni nani na nani anapigana, hana hata taarifa wala nini, anataka kuona tu. Lakini umeweza kusikia promoter anaongea kutoka moyoni, anawafahamu mabondia na anafuatilia boxing. Hivi ndio inavyotakiwa, au sio bwana? Kwa hiyo makofi tena kwa promoter kwa kazi nzuri aliyofanya. Lakini niseme tu makofi kwa promoter. Vipi mipango yao ushaiweka sawa? Maana ndio maana wako hapa au mambo ikoje?
Inafahamika kwamba mambo ya Mwazoa Promotion, ndugu zetu wa Malawi, wa Zimbabwe, wa wapi wanajua hiyo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.
Hata nikipanda pressure wapo wa kuyamaliza.
Let me repeat this in English, maybe because they're saying in Swahili, man, you know these things might not be very. Is the chum chum okay, everything. Basi makofi mengi sana kwa promoter Mazoa, kazi nzuri sana. Lakini kwa sasa tunaenda moja kwa moja kuja kuweza kuwasikiliza mabondia wetu hapa mbele kama wameweza kujiandaa vilivyo na kuweza kusema ni kipi ambacho wanatarajia kuonyesha na vipi walivyopokea pambano hili la ngoma nzito hapa mkoani Tanga. Kwa hiyo tutaanza moja kwa moja kwa mabondia wetu wawili, mmoja atakuja upande wa kule, mwingine atakuja huku. Tutaulizana maswali mawili matatu, watarudi, watakuja wengine. Zoezi itaendelea hivyo hivyo mpaka tutakuja katika main bout ambao wamekaa hapa mbele. Kwa hiyo kuanza, tunaenda kuanza na bout ya kwanza kabisa ambayo itamkutanisha Ibrahim Kudema pamoja na Shaban Madilu. Tunaomba hapa mbele. Ya, unaweza kusimama huko na mpinzani wako amefika hajafika bana? Au ndio kaingia mitini tayari? Kiangalia na hichi jamaa hichi kitanipiga mimi.
Mpinzani tayari yuko karibu kufika.
Yuko karibu kufika. Lakini unaweza kuchukua mic hapo tukaongea mawili matatu wakati huu. Kama hivyo unavyoweza kuona, kwanza mpinzani wako hajafika hadi saizi. Hii inaashiria nini
Ni inaashiria ushindi kwangu mimi.
kwake yeye? Kivipi?
Nahisi kama ana hofu.
Ana hofu na wewe?
Ndio.
Labda anajifua cha mwisho mwisho ili ukipate siku hiyo tarehe 28. Wewe unaonaje?
Hamna, anajidanganya.
Aha, sasa kidogo naomba basi hiyo kofia yako ivae kwa swaga. Yaani swaga sio kama ya ng'ombe kuswaga ng'ombe, yani igeuze nyuma ili upate swaga. Yes, tukuone fresh. Ehe, kifupi tu wakazi wa Tanga wako hapa, wamekuja kuangalia hii press conference leo, lakini vile vile mamilioni wanakuangalia kupitia Azam TV. Unaweza kusema umejiandaaje na pambano la siku ya tarehe 28?
Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri, ni mzima wa afya kabisa na isubiria tu game kwa hamu. Kwa hiyo washabiki zangu wajiandae kupokea matokeo mazuri kutoka kwangu.
Sawa sawa. Kuna njia nyingi za kujiandaa. Kuna mtu anasema mimi nimejiandaa kwa ajili ya knockout, kuna mtu anasema nimejiandaa kwa ajili ya point, mwingine anasema nimejiandaa mchezo utakavyokuja ndio nitakavyoenda nao. Wewe umejiandaa katika style ipi hapo?
Mimi nimejiandaa kwa kumpiga KO.
KO.
Yes.
Round ya ngapi?
Sitosema raundi ya ngapi ila KO lazima.
Haya, tutaona hiyo kesho. Makofi mengi sana basi kesho kutwa kwake kwa kazi nzuri aliyoweza kuongea. Na sasa hivi basi tutaenda mbele zaidi, tunakuja kwa Saidi Mundi pamoja na Bakari Dunda. Mpinzani wako naye vipi? Wako ndani ya gari moja wanakuja. Haya baba, mic hiyo hapo. Jitambulishe kwa watu wanaokutazama hivi sasa na ujieleze umejiandaa vipi kwa bout ya tarehe 28.
Kwa jina anaitwa Said Mundi, ni bondia ngumi za kulipwa. Nafikiri kama alivyoongea promoter wangu hapa Mazoa, inapofika swala la Said Mundi kucheza, inakuwa wakazi wa Tanga na Watanzania kwa ujumla wanajua kama sina kazi mbovu. Na nashukuru Mungu mpaka sasa, yani niko salama kwa 95% ya kucheza mchezo wa kesho. Nilicho waahidi mashabiki wangu ndo kile kile ambacho nitawapatia, hakuna kingine ambacho kitabadilika kwa uwezo wa Mungu.
Naam, na kwa wewe pia unasemaje? Ni knockout, points au tutaona game itakavyokuwa?
Na mapambano kama matatu nyuma hivi, nafikiri shughuli yangu ilisha mapema sana kiasi kwamba hata mashabiki wangu walishaanza kuniletea complain kwamba burudani tuliokuwa tukizoea kwako inakuwa hatuioni. So nilichoandalia, yani mpinzani atakapokuja ndio vile ambavyo nitakavyompokea.
Asante sana. Kwa mpinzani atakapokuja ndio vile utakavyompokea.
Nitakavyompokea.
Maneno mengi pembeni, ngoma nzito tarehe 28.
Kazi tu.
Makofi mengi sana kwake jamani. Tunasonga mbele, bout zipo za kutosha. Tunaye sasa hivi bout ambayo itakuja itakuwa ni kati ya Jacob Maganga pamoja na Juma Misumari. Naam, karibu. Mike iko pale pale. Pale pale ukifika mbele ipo. Unajua Mimi ndo nimezoea kujua mic ziko wapi. Yeye anataka punching bag tu aione mbele yake basi. Haya mambo mengine haya kama anamsumbua hivi. Uongo mwanangu. Mambo vipi?
Mambo poa kama kawa.
Ehe, niambie tizi linaendelea huko sasa hivi umepumzika kidogo kwa ajili ya tarehe 28 una cool down.
Tizi linaendelea kila siku kwa sababu mazoezi ndio maisha yetu kila siku.
Ndio, umejiandaje na pambano letu la tarehe 28?
Nimejiandaa vizuri tu pa kutosha, tujiandae, watu waje kwa wingi, waje kuangalia kazi ya misumari. Nadhani hakuna longolongo tena. Azam TV itarushwa live na kila mtu ataona kitu gani nafanya siku hiyo. Hakuna longolongo tena kama walizoziona juzi.
Yeah.
Nawahakikishia hivyo.
Watu wanasema misumari yako kama imekuwa butu hivi.
Hamna, msumari ni ule ule tu. Nyundo kubwa imeshindwa kuvunja msumari.
Hatari. Asante sana. Tunasubiri tarehe 28 tuone mambo vile yatakuwa. Naam, pambano lingine litakuwa ili ngoja niruke nitakuja nalo baadaye kidogo, lakini pambano lingine litakuwa Abdalla Saidi ambapo yeye atakuwa anapambana na Emiliano Norfat. Mpinzani bado naye yuko njiani. Mr. Khan. Maana unajua hawa kina Khan hata kwenye sinema ukimwona Khan unajua lazima mtu afe. Yaani aponi mtu. Ndio hivyo hivyo itakuwa tarehe 28 au tofauti Mr. Khan?
Tutegemee tu yalokuwa mazuri.
Na sasa watu wanasema eti huu mcheche ni kwamba vile unaogopa ngumi zisiwe nzito zisiingie.
Naam.
Huo kuna ukweli kati yake hapo au ni style tu?
Kwanza kabla sijajibu swali lako, nijitambulishe kwanza.
Ndio.
Naitwa Koko Mbwitukani from Kaplimposhi, mwana Itugubei. Yaani nikisema hivyo watu washanielewa.
Hebu rudia tena.
Nadhani Koko Mbwitukani from Kaplimposhi, mwana Itugubei. Sasa wewe Itugubei aisha kukimbia vita?
Hii kwa hapo. Hata siku moja.
Basi wacha kabla sijamzungumzia Emilio, ngoja ninukuu msemo mmoja wa Baba Taifa.
Ndio.
Alimwambia Nyamera mmoja kwamba uwezo wa kumpiga tunayo, nia ya kumpiga tunayo, na sababu ya kumpiga tunayo.
Nia. Ndio.
Sasa ngoja nionyeshe tarehe 25 nini kitachomkuta Emilio.
Tarehe 28.
Tarehe 28 is it?
Ndio.
Watanzania wote wataona.
Naam. Jinsi utakavyomkunguta mtu.
Babu, niliwaahidi kwamba nitampiga raundi ya pili, ila kuna watu wamenifuata niambia ukiwaahidi sana utawapiga KO watokee ulingoni.
Alafu unajua watu wakikuangalia hivyo naona kama modo modo hivyo, naona kama vile hamna kitu. Hebu waambie ukweli ukoje.
Hii miwani tu, yaani msimkajua kama mimi mchezaji kompyuta yani.
Yeah. Basi tunashukuru sana, tusubiri tarehe 28 au sio Khan?
Thanks.
Safi sana. Ngumi ni mchezo mzuri, ngumi pia una matani ndani yake, ndio inavyokuwa, ndio raha yenyewe. Saa zingine hadi kwenye ulingo unakuta watu wanachekeana, kumbe ni hali tu ya kuweka mchezo uwe sawa sawia. Sasa muda huu tamuita basi ni Dullah Mbabe, yeye atakuwa anapigana na Chimwemwe. Karibuni. Chimwemwe, come on this side here.
Usije huku nitakudunda hapa hapa.
He's saying don't you dare go there. He'll kill you right here. And he likes using that word. I'll kill you. Hey. Welcome to the podium. Here, you can stand up. Okay. Karibuni sana. Na kwanza tuanze na ndugu yangu hapa. Umeikonaje Tanga kwanza, imekupokea vipi Tanga?
Waiona bwanji Tanga, akulandira mtundu wanji?
Ya Tanga yandilandira bwino kwambiri, ndipo ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti zonse mmawa ziyenda bwino kwambiri, ndipo ndathokoza kwambiri kuti ndalandiridwa kwambiri, ife Amalawi atilandira kwambiri zo.
Tumepokelewa vizuri sana na hatuna sababu ya kuweza kulalamika au kusababisha niweze kushindwa katika hili pambano. Hayo mapokezi mazuri ya Tanga, hayo mapokezi mazuri ya Tanga yatasababisha nimdondoshe mpinzani wangu.
Sasa kuna kitu kimoja, mapokezi ya Tanga kweli mazuri. Ndio maana namwambia wewe njoo nguo utazikuta huko. Asiyekuwa amepokelewa vizuri kiasi kwamba kaja akafeli. Amepokelewa na nani? Muulize.
Tanga kumachukadi ndi ubwino olandira bwino anthu, ndiponso utha kusokonekera nkusokoneza game. Tatifotokozera akulandira bwino ndi kutanga kuno.
Okay, choyambirira ndithokoza apromota, komanso ndithokozanso gulu lonse limene ndikuliona apa likusonyeza kuti ine landilandira, ndipo sikoyamba ine kufika kuno, ndipo ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti Tanzania ndikumalo kumene ndakhala ndikubwera pafupi pafupi, ndipo ndili sure kuti ntchito zanga inu mukuzidziwa ndipo mwandilandira. Mawa weigh-in
Cha kwanza nashukuru sana promoter kwa ukarimu na jinsi tulivyopokelewa. Cha pili tunashukuru timu na familia nzima ya Mwazoa na watu wote wa Tanga, watu wote ambao naona humu ndani wana furaha na wametupokea vizuri sana. Hakuna ambaye tulikutana naye ambaye tunaweza kulalamika. Kila kitu tumepewa ni sahihi. Kesho tunapima uzito, Jumamosi itakuwa kazi.
Haya, swali langu kubwa sasa kwa mpinzani wako ambaye ni yule pale Dullah Mbabe, unamwambiaje kwamba ni kitu gani utamfanya tarehe 28, na je, umemwangalia vizuri uwezo wake na unaumudu?
Uthenga upita kwa opponent wako Dullah Mbabe. Uli ndi uthenga wanji kwa iyeyo ndipo unamuonerapo ndiponso ukutsimikizira anthu kuti utha kuyimisana naye?
Dullah Mbabe ndikumuziwa. Dullah Mbabe si size yanga iyi. Dullah Mbabe ndimumenya kwambiri. Ndimumenya kwambiri kwambiri, ndikumuziwa, si makali banga awa. Ndimalimbana ndi anthu akuluakulu osati Dullah Mbabe. Ndidusamo mmenemo. Ndimmenya ine mmenemo. Ndabwera kudzapanga za ntchito. Zikomo.
Dullah Mbabe namjua. Yaani mnakosea kumlinganisha Dullah na mimi. Dullah sio saizi yangu. Na nawahakikishia hicho mmenipa kiporo. Nitakula na nitakimaliza na nitakifunika.
Hatari. Alafu kuna mahali nimesikia anasema Dullah Mbabe ni sawasawa na Yanga ushindanisha na timu ya daraja la 4. Nimesikia kitu kama hicho, lakini sijajua. Dullah, sasa haya maneno umeyasikia. Bwana anakuambia wewe una kitu, umemsikia aliongea yote. Unamwambiaje Dullah tarehe 28 ngoma itakuwa nzito au nyepesi?
Mimi kwani nicheke kwanza. Kwa sababu kwanza mtu wenyewe anaongea kama meno ameisha mdomoni. Au nyinyi mmemuelewa vizuri anachoongea korobwinyo korobwinyo korobwinyo. Mimi sijaelewa hata moja. Mimi labda niende tu kwamba napenda kuwashukuru Azam Media kuanzia ngazi za juu hadi ngazi za chini kwa kutusapoti mabondia wa Tanzania, na kwa kifupi kwenye michezo ya Tanzania Azam ndio baba, Azam ndio mama, inatusapoti. Napenda kumshukuru promoter Ali Mwazoa, ndiye promoter kwa upande wangu mimi, promoter wa kwanza kunilipa hela nyingi kuliko promoter yote nchini Tanzania. Cha pili nipende kuishukuru tu management yangu pamoja na kocha wangu Abibu Master Kinyogoli na Osam Oil, tunasafirisha mafuta ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ndugu yangu Achimwemwe, karibu. Make Mzaramo kalonga dimvikile beku na lungo lomvika. Yaani ule ungo ukichakaa na ungo ukiwa mpya, ipo siku ule mpya utakuwa kama ule wa zamani. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana Tanzania. Nitakupokea au tushakupokea. Ila naomba tu Alimwazoa usikose kuweka ambulance pale uwanjani. Yaani huo ukweli, kwani hospitali hapa iko mbali? Yaani huo ukweli, unajua ngao kwa kitu. Mchezo wa ngumi tunauchukulia tu mchezo, lakini sio mchezo. Hata kama Karume anajua pale. Sio mchezo, hii ni vita. Wewe si askari? Dingoka ingo, dibwela ingo. Mimi nitakuonyesha nini? Yaani kwamba nini? Kwamba Tanzania ninakuwaga mtu wa aina gani na nakuwaga vipi? Yaani siku ya kesho kutwa, yaani wewe nitakuelewesha kama kachumbari ni mboga au inasaidia kipindi cha shida.
Ndo anaelezewa kwanza Dullah, subiri kwanza apewe maneno aelewe.
Kwa kifupi, napenda pia kuwashukuru ndugu zangu wa Mwananyamala, Swazinta, wakinisupport kwa kutosha, na napenda kuwashukuru wazalamu wenzangu pia, Mzenga, Chakenge, Mwanalumango, Paraka, Kululu. Unajua mimi Mzalamu naongea sana. Napenda kuwashukuru pia watu wa Tanga kwa mapokezi. Unajua kuna msosi mzuri. Yaani unajua Chmwemwe ndio, unajua Chmwemwe fikiria. Nikwambie kitu. Yaani wewe umenikuta mimi nimeshajeuliwa zaidi ya mara moja. Sasa ndugu yangu, kaa ukielewa. Kauli mbiu inaitwa ngadu keke, ngadu kaka.
Ngadu keke.
Ngadu kaka. Unyama unyama. Ukivua usivae na ukivaa pia usivue, yote inaruhusiwa tarehe 28.
Asante sana Dullah, asanteni sana. Tutaonana kesho kwenye weigh-in. Makofi mengi sana kwao. Unajua ngumi bwana sio ujue kuzirusha, tunakuongea ujue. Dullah, lakini sasa hivi unavyoongea hivi unawafundisha na wengine wanakupiku kwenye kuongea, unaona kuja juu yako wakati wewe ndio msalamu mwenyewe. Kwa hiyo toa kidogo kidogo, mengine unabakiza, au sio? Mwalimu atoi yote. Tunaenda kwenye pambano linalofuata ambapo hili hapa litakuwa kati ya Yohana Mchanja na Haji Juma. Karibuni. Naam. Mpinzani wako yuko njiani. Twende kazi. Tarehe 28 ndio hiyo inawadia, bado siku mbili. Watu wanapenda sana kuangalia ngumi zako na kuona vile unavyocheza. Safari hii unawaambiaje?
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika wote leo hapa na uongozi mzima wa Azam akiwepo promoter Ali Mwazoa. Bwana, mimi nimejiandaa vizuri, mazoezi ya kutosha, sio kwa ajili ya kupigana na Haji Juma tu, hata yoyote mwingine ambaye yuko sawa niko tayari kupigana naye. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, niko fiti kiakili, kimwili na nitahakikisha ushindi unabaki hapa hapa.
Mara kwa mara imekuwa kwamba ukitaka kupigana watu hawataki kupigana na wewe kwa sababu ya umbo lako, wanaona watakuonea, watakupiga au inakuwaje? Yaani mimi sielewi. Mara nyingi ukipangiwa mtu kama vile anaona kama vile atakuonea hivi.
Sio kwamba anaona kama atanionea, ila ananiogopa.
Unakuogopa.
Wananiogopa, sio kwamba anaona ananionea.
Tuone tarehe 28 unachokiogopa ni nini, au sio bwana?
Hivyo hivyo.
Asante sana. Tunasonga mbele sasa. Tunakuja kwenye pambano lingine ambapo hili litakuwa la mtu ambaye tayari hapa mjini ameanza kuwa ni mtu anaitwa sana kwenye nyumba. Ukimtaja utafikia yeye naye vile kazaliwa Tanzania. Hannock Phiri atakuwa anapambana na Adam Lazaro. Karibuni hapa mbele. Yeah, Adam huyo unaona ma confidence kama yote. Na Phiri naye huyo hapa anakuja naye kwenye kona yake. Hannock, you can take the mic. How have you been, brother?
Yeah, good, good.
You good, eh?
Sure, 100%.
It's been a minute, eh?
Yeah, indeed.
Are you planning to get married in Tanzania? Because I've been seeing you around here for a while now, eh? How is Tanzania to you?
100% good.
100% good.
Yeah.
So let's get straight to business. That is your opponent right there.
Yeah.
How have you prepared yourself to fight him?
Ready, ready, prepare to fight against my opponent. Yeah, I'm ready 100%.
Just the camera is there.
Hard knocker is lady prepared for the fight on Saturday night against my opponent there. Yeah.
So are we going to witness a knockout, or is it going to be a points game, or we just let the time tell?
In short, I can say I'm very ready for the Saturday night fight. I can't predict that will be a knockout or a point, but whenever you're going to give me a chance, I'm going to kick and knock him on that stage, that point.
Yeah.
Yeah.
You know, when you said I'm going to kick, I thought you were going to finish that other way. I was like, ooh, ooh, ooh. But thank God it ended there. Anyway, twende kwa mpinzani wale kaka. Wewe una represent Tanzania, umemsikia kaka amesema kwamba yeye anakuja kukupiga. Yeye yuko tayari kwa ajili ya kukuvuruga. Yaani ukitoka pale usijue mbele wapi nyuma wapi. Wewe unasemaje?
Cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa niko hai na nina afya njema na niko fiti. Nashukuru meneja wangu Rashidi wa JBP pamoja na makocha wangu Said Jeba pamoja na Mabere na Kadoda. Wameniandaa vizuri, niko fiti kwa ajili ya kumpiga Hannock Phiri. Nashukuru pia promoter wangu Ali Mwazoa, ni mzazi wangu kwa kifupi. Hannock Phiri, nakukaribisha Tanga na kukaribisha kukupiga. Wewe hujawahi kupigwa Hannock Phiri. Yaani wewe hujawahi kupigwa.
It won't happen.
He's saying he's welcoming you to Tanzania and he's going to knock you because he feels that you've not been knocked yet before. So what do you have to say to him, eh?
Yeah, I have never knocked here, and I will never knock here in Tanzania.
Yeah. Yeah.
And I predict maybe the first time you asked me, I was just giving respect. I'm going to knock him down. I'm ready to knock him down. Either you want it or not, I'll knock you on Saturday night.
I'm ready, very ready, prepare for you. Yeah, that's it. Hard knocker, Hannock Phiri from Blantyre, Malawi. Ready for you.
Umemwelewa? Anasema mwanzoni alikuwa anakuonea huruma, lakini sasa hivi kafunguka, kafungua diesel power yote. Anakwambia atakupiga wewe mtoto, atakupiga. Yaani atakupiga. Ndio alichosema.
Nasemaje? Yes, asema apoi. Yes, ajiita apoi. Sasa kaja kutana na usiku wa jagwa. Wewe kuona ukikutana na jagwa usiku unakuwaje? Huyu hajawahi kupigwa, alikuwa hapa kwa mafuta. Ngoja akakutane na kichapo. Yaani nitamfakamia.
Yeah.
Yaani Yesu anakurupuka. Atakutana na vigongo, ana atakutana na vigongo. Ha. Sura so roho bro.
Hey. Phiri, imagine this. You are walking at a night, there is no moon. It is dark as hell. Then comes a jaguar, which you don't see because the jaguar is also black. This guy is saying he's going to give you the night of the jaguar. And he's going to make sure that you will cry like a baby. That's what he said. Oh.
All right, all right, all right. Let me speak this in my vernacular language, my own language.
Aha, yes, sir.
Yeah. Few words.
Yeah.
Azaona ngati alipo ambiri koma alipo yekha. Yeah, that's it.
Ulingoni atakuwa peke yake, lakini kipigo nitakachompa ataona kama ni wengi tunampiga.
Tuone tarehe 28 itakuwaje. Lakini kuna kitu tunamalizia. Yes.
Nasemaje? Huyo akipigana kama ogelea, sasa mimi sio bahari. Yes, aogelea, mimi sio bahari.
Mwambie wewe itakuwa vizuri zaidi.
Aje.
Ziwa Nyasa inamalizia hapo.
As you know, kuti ku Malawi tili nyanja timasambira and we all swim. And that's what always do here. But only on Saturday night, Loweruka madzulo. Ay, ay, ay.
Ay, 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 ay.
Mchezo zakalapo.
I understand.
And ponda uzampika.
Kazi unayo mjomba. Kazi unayo.
Asanteni.
Ni kweli Malawi tunaziwa Nyasa, tunaogelea kule. Na kila nikija nilikuwa naogelea kwa wengine, lakini Jumamosi nakupa tahadhari. Ila labda nichukue nafasi hii pia tuombe waamuzi wasiweke uzalendo siku ya Jumamosi. Atakayeshinda apewe ushindi.
Kabisa kabisa.
Atakayeshindwa itakuwa bahati mbaya, arudi gym akajiandae. Labda ombi kutoka kwetu itakuwa hilo tu.
Salute.
Tunashukuru.
Salute.
Salute wote wamekubali. Thank you guys. We'll see tomorrow at the way.
Big up, big up, big up.
Hiyo ndo kesho hiyo, lakini kesho kutwa. Lakini mimi mpaka sasa hivi naona mwili kama unaanza kuchemka hivi. Hamna mtu mimi nanifaa humu kibonde wangu na mimi nitoke naye hapa. Siku nyingine. Tunasonga mbele. Na sasa tunaenda katika bout ambayo itakuwa kati ya Salim Mtango, yeye atakuwa anazigonga na Bison Gwayani. Gwayani ukimwona kama mchezaji mpira hivi yani. Kumbe anapiga ngumi hatari. There's the mic. Welcome sir. How are you?
Good, and you?
Me, I'm very fine. How was Tanga? Have you been to Tanga?
Tanga, it was good. The people is welcome me.
What kind of people now? Be specific.
Yeah, because you know, Tanzania people like boxing, you know?
Yes.
Yeah, but for me, I'm ready already from Malawi.
Yeah.
Natoka Malawi naenda Tanzania to meet with that guy. But to me, he's looking small. But you know, it's first time to take a fight here in Tanzania.
Yes.
Yeah.
Hey.
But I'm one of the best boxer here in Malawi. Even here, Tanzania, because I was here, Tanzania, I'm a best boxer because I was here.
Yes.
But I'm already for him. But I know him, but him, he don't know me. But I know him 100%, but he's looking small. He's small to me. I'm a big man.
Yaani kasema kama TID mtoto mdogo wewe yani. Ndio alichokisema hapa. Hivyo yani. Ndio alichokisema.
Let me speak Swahili a little bit.
Okay. Thank you.
Wewe, nampiga ngumi on Saturday. Nakupiga ngumi wewe. Be careful. I think we speak Chichewa, you interpret, okay?
Yes.
Yes.
Welcome. Hiyo kupiga ngumi umeielewa au sio?
Yaani huo uoga maneno mpaka tafuta mtu amtafsirie.
So you're scared, that was you looking for a translator now.
Huo uoga ameshaanza kuniogopa kwa kuongea tu ameniogopa.
Tell him now you wanted to say something in Chichewa. Oh, you wanted to hear it from him first.
Okay, I'll speak Chichewa.
Yeah. You will interpret. Okay, tuje kwako ndugu yangu.
Ushaitwa mtoto mdogo.
Mimi cha kwanza kabisa haina shida. Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa nipo salama. Yaani kimwili mpaka kiakili. Pia napenda kumshukuru baba yangu Mwazoa kwa kunipa nafasi kama hii tena, kwa sababu alishawahi kunitupa kwa Thailand nimetoka, nishatupa kwa Filipino nimetoka. Kwa hiyo nipata nafasi hii tena kukutana na Mwafrika. Nikimwangalia kama dansa yule. Siwezi kupigwa na dansa mimi.
Do you know Diamond? Yeah. He said he's comparing to Diamond as a singer or a dancer.
Even Malawi people.
Even Malawi, eh? I know, I know, I know, I know. Can you sing like Diamond? Ah, we're not here for that. Okay, what do you have to say that he's saying you don't look like a fighter? That's what he wants to say. What do you have to say back?
But I'm not looking like dancer. I'm a fighter. That's why people in Malawi call me fighter.
Ah, no fighter, dancer.
No, of course.
You dancer.
No, man, I'm not a dancer. But wait, wait.
Appearance you are dancer, my friend.
I show you on Saturday. Eh? Okay, I dance Saturday. Eh?
Okay.
Here, don't, no, it's not fight. Okay, we are. This is a press conference. Okay, when I talk here too much, but Saturday, I'm not part sure. Okay, I'm not come here to talking too much. What? Okay, I show you in the ring. My hand is talking in the ring, not here. Okay, we dance. Don't worry. We dance.
Anasema
Diamond, people, no, my people in Malawi, people is call me Diamond, Diamond, Diamond. I'm not Diamond. I'm a Bison the first Guyan, okay? Yeah.
Mimi ninachokiomba ni nipewe nafasi mbili nicheze na wewe nimalize na Phiri kwa pamoja yani msiogope. Nimejiandaa kwa ajili yenu yani. Yaani sikukurupuka safari hii. Muda wote nimecheza game karibia tatu. Nilikuwa nacheza tu mradi nicheze sababu ni mpiganaji. Lakini safari hii nimejiandaa kupiga. Sio kupigana, kupiga. Wewe ni begi langu. Sawa brother, wewe ni begi. Yaani kwa kifupi ni punching bag. Nitakukanyaga mdogo mdogo mpaka nitakuua.
Aupempha zinthu ziwiri. Akathana ndi Gwayani afuna abwerezanenso ndi Hannock Phiri.
I have been looking for that opportunity because the first time I fought with him, it ends up draw. So I was been looking for that opportunity to fight against you. So after on Saturday dancing with my fellow friend Gwayani, then I'm gonna come and kick your ass again.
Okay. Okay. No Gwayani, Enoch Phiri pia ni dancer tu wewe.
Yeah, I'm gonna dance with you on Saturday.
Welcome, welcome, welcome again, my friend.
Yeah, 100%.
Welcome again. Okay, welcome again, my friend.
umepata mapartner mawili sasa wa kucheza nao.
Welcome, welcome.
Wanasema malizana naye huyu, alafu na yeye pia utacheza naye.
Sawa, kama kuna nafasi hiyo nipewe, nicheze na huyo hapa. Na hakika raundi ya 4 hatotoboa huyu. Yaani uhakika kabisa raundi ya 4 hatotoboa. Nimalize 4 na ule pale Enoch Phiri. Niko tayari kabisa yani.
Akuganiza suludusa round ya chifolo. Ndizoona?
Eti, eti.
Akunama.
Huh?
Akunama. You are lying, bro. Nakupiga wewe, iwe. Nakupiga.
Huna vigezo vya kunipiga brother. Katika mabondia ambao hawana vigezo
Piga.
Asanteni sana, asanteni sana.
brother, huna vigezo kabisa.
Mimi nashukuru kwamba hii tayari kuna bout nyingine tena inabidi ije kati ya wawili hawa. Safi sana, we'll see you guys kesho kwenye weigh in, lakini vile vile tutakuwa wote tarehe 28. Mambo ni mazito, ngoma ni nzito. Kama promoter alivyosema itakuwa ni fire juu ya fire. Lakini sasa tunaenda katika bout yetu ya mwisho ambayo imebakia, ambapo hii sio ya mwisho kusema ni ya mwisho, bali the main bout of the night, ambapo main event itakuwa kati ya mabondia wawili, tukiwa tunaye mwanetu mwenyewe kutoka nyumbani Ibrahim Class Mawe, lakini atakuwa anapambana na Ndodana Ncube, na ndio hawa hapa mbele tunaweza kuwaona wako tayari. Na kwa kuanza nianze na mgeni wetu Ncube. Ncube, this is your what time in Tanzania? I mean, is this your first time or in Tanga? Have you ever been here before, and how do you see it, the reception too?
Yeah. This is my first time in Tanzania. Then I want to thank Mr. Promoter to give me the chance to fight in Tanzania.
Yeah, anasema yeye ni mara yake ya kwanza Tanzania na anamshukuru promoter kwa kuweza kumpa nafasi ya kupigana ndani ya Tanzania. It seems that you're not a person who likes talking too much, but just tell us, how have you prepared yourself for this bout? Eh?
Yeah, I prepared this bout for a long, long back about, I don't know. But now I come to Tanzania to fight, and I'm ready for it.
Anasema amejiandaa muda mrefu na sasa iko hapa, iko tayari kuweza kupigana. About your opponent, Have you ever taken time to get to know him? Have you ever seen his fights before? Have you ever heard from him? Are you afraid of him? Or what strategy are you going to use also against him?
Yeah, I know Ibrahim Class. I've watched him in too many fights. I know Ibrahim Class. Then now he is fighting the Black Hammer. Then I'm prepared.
What is one of his weaknesses that you have noticed from Ibrahim?
No, that's a secret.
That's a secret, huh?
Yeah, I can't tell.
Good stuff. I thought you would say here, that's good stuff. It's a secret that we're going to see on the 28th.
Yeah.
Are you going to go all the way, all the rounds, or are you going to win by knockout?
You know, this is boxing. Only my punches will do the talking.
Yeah.
Only my punches will do the talking. I can't.
Why do they call you Hammer?
I hit hard, man. This is Black Hammer.
Aha.
This one.
Anasema anaitwa Nyundo kwa sababu anapiga kama nyundo. Na akasema mkono wake wa kushoto huo ndo nyundo yenyewe. Ibra, maneno umeyasikia hayo. Mwamba anasema anakuja kukufundisha kazi. Sio maneno yangu mimi, yake yeye. Wasemaje ndugu yangu?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wa Tanzania na vile vile pia napenda kuwashukuru pia Azam TV na vile pia napenda kumshukuru pia Ali Mwanzua promoter wetu. Mimi naweza kusema kwamba Ali Mwanzua ni promoter ambaye mkubwa, yani ni mkongwe ambaye alipotea tena akarudi, anapotea anarudi, kwamba anaelekeza watu kazi inakuwa vipi na watu wa support vipi mabondia. Kwa hiyo ni baba yetu, hata mapromota waliojiandaa sasa hivi wanakuja sasa hivi, huyu ni baba yao. Hiyo natoa shukrani nyingi, na vile pia napenda kuwashukuru pia Just Fit kwa support kubwa, na vile pia napenda kushukuru pia Wanatabata kwa support kubwa, na vile pia kumshukuru Brother Ali Mo kutoka Mabibo kwa support kubwa. Nachoambia kwamba Watanzania tumefanya mazoezi kwa muda mrefu, siku zilizobaki ni chache. Na sasa nimegundua kitu kimoja kwamba nimefanya mazoezi ya kila rangi, ya kila aina. Kwa sababu nataka nipigane na machizi na mataila na kila kitu, kwa sababu nishajua sasa hivi, nishajua bwana Ibra tumuendee hivi, lakini sasa hivi nimebadilika, nimekaa kambi yangu nikiwa chini ya Master Kinyogoli Habibu, kwamba sasa tunafanya mazoezi ya kila aina, tukutane na vichaa na machizi na machokola na kila kitu, tunapiga wote. Kwa hiyo nachoambia mpinzani wangu, siwezi kuongea sana kwa sababu muda wa kuongea ushaisha, ushakuwa ni muda ni mchache sasa hivi, baki muda tu wa vitendo. Kwa hiyo kaja kupigana, kaja akanikuta jita yeye nyundo, lakini sidhani kama nyundo itaweza kanipindisha, hapana. Mimi sio msumari, mimi ni nondo ambayo inaweza kupinda kirahisi. Kwa hiyo tusubiri tarehe 28 tufanye kazi nzuri. Sijawahi kufanya kazi mbaya, Watanzania wakanilaumu, nafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi nzuri kwa sababu niko vizuri, nafanya mazoezi kwa inavyotakiwa, napata muda wa kupumzika ili kufanya kazi nzuri. Na pia tukombe watu wa Tanzania na Wanatanga kwamba tarehe 28 Ibrahim Class nitakuwa ulingoni ndani ya Tanga na Watanzania nzima kwa ujumla, ndugu zangu wa Iringa, tuko pamoja sana na mikoa yote Dar es Salaam, kwamba tuombeane dua, tuendelee kuwa vizuri mpaka siku ya tarehe 28 ili Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama.
Naam, makofi mengi kwake. To you, Hammer, of all the words he said, he just said a few things. He said that you might be the hammer that you are bending nails, but he ain't no nail. He is an iron bar, and he's going to knock you out with your hammer. That is what he said.
Yeah, you can say whatever you say, you know. You can say whatever you say. But what I can say that he has to be ready. He has to be ready for a knockout. He has to be ready for that knockout that he's talking about. You know.
He has to be ready, not you.
Yeah, he has to be ready for that. No, no, no. He has to be ready for that knockout that he's talking about.
My friend Hammer, you remind me of my hero.
Yeah, because he's predicting his own.
You know, you speak like my hero Mandela. As I said, he has to be ready. He has to be ready. It's like we're going to win, right? Kaka, anasemaje? Uwe tayari kwa kupigwa knockout wewe. Hiyo knockout unayoiongelea inakuja kwako.
Sawa. Sikutaka kupigwa knockout kwa sababu nifanye mazoezi ya kuwa fiti. Kwa hiyo nachoambia kwamba Mikono ndio itaongea kwa sababu maneno yanaenda kuwa naongea hata kwenye taarabu watu wanaimba imba, wanawake wanashusha mikono, lakini mwisho wa siku wanakaa kimya kifika kwa mumewe. Kwa hiyo kazi itakuwa nzuri. Nachoambia mimi nitamtuliza na knockout nahisi itamgeukia yeye kwa sababu kama naongea kinyume, yani sijamuelewa, lakini ajiandae kwa chochote inaweza kikamtokea na raundi yoyote.
My friend Hama, now that you're here in Tanga, there's a very popular music called Taarab, which women sing and dance with their hands up. That's what he's saying you'll be doing. You are singing and dancing with your hands up. But he says even those women are singing in that Taarab, when they go home, they bow down to their husbands.
Yeah, I don't know the dancing, and you do so, you know. You do so.
Okay, basi
As you know that dance, then you dance.
anza taarabu utacheza wewe baba. Kwa hiyo tarehe 28 tutaona nani atacheza taarabu kidole juu na nani atakaa chini. Hiyo ni tarehe 28 tukisubiri. Wakati huu tunaondoka, turudi kwako promoter, utaweza kutueleza sasa kwamba mpango je, maandalizi kabisa kabla tujakamilisha zoezi hili leo. Mic yako hiyo hapo ya blue hiyo. Yeah.
Niwashukuru kwanza boxers wote na wadau wote wa masumbwi ambao wamefika hapa. Namuona kakaangu mzee Nasa yuko pembeni yangu, ninafurahi sana kwa uwepo wake hapa. Ni moja kati ya watu ambao wanainua boxing ya jijini kwetu Tanga. Pia niwashukuru tena na tena Azam TV. Hawa unakosa maneno ya kusema na jinsi gani utawashukuru. Kwa kweli wametuheshimisha. Na sasa mapambano yanayofanyika Tanzania tumeizidi Afrika nzima, lakini pia Ulaya na Amerika tunakuja kwa kasi kwenu huko. Tunachomalizia hapa ni kuelezana kwamba tiketi zinapatikana Vunja Bei pale karibu kabisa na Mkwakwani. Tiketi ziko pale na tiketi zipo Akbal Kanzu barabara 9, ambapo iko mukabala na jamaa zetu wa Cappuccino. Tiketi zimefanywa kwamba ni rafiki sana, ni viingilio rafiki. Nadhani mapambano yenye hadhi hii, mwaona baadhi ya wakati viingilio ni milioni, viingilio 500,000, viingilio 200,000, viingilio, yani kiingilio cha kuanzia ni 20,000. Lakini kwa mapenzi yetu kwa ndugu zetu wa Tanga, viingilio ni vyepesi sana, ni 10,000 yako unakuja ingia kuangalia ngumi, 20,000 yako unakaa VIP kabisa na soda unakunywa za Azam. Na vile vile ukiwa na 30 ndio tutakuongeza na maji, biskuti na vile vitu ambavyo waviona vya Azam vitakuwa vimejaa pale kwako. Kwa hiyo twaomba mfike mapema. Angalizo kwa mabondia, mabondia mfike mapema sana. Na ukifika si kwamba pale umekuja picnic starehe tu. Ukija ujue umekuja kazini, kwa hiyo uvae kabisa. Ukitangazwa mara ya kwanza, ya pili wewe hujatokea, ilo pambano limekufa. Na Azam, nisikilizeni vizuri, nikisema hivyo asitokee mtu akaremba remba bondia. Huyo itakuwa hujamfundisha kuheshimu kazi yake. Kwa hiyo akiitwa mara ya kwanza bwana fulani hajatokea, akiitwa mara ya pili, jua pambano hili linakula X, halipo. Hili ni jambo lizingatieni sana mabondia. Lakini pia ujue kwamba unakuja pale na second wako mmoja, usitujazie genge la watu wakati wewe walipwa. Ukiona kwamba una watu wengi basi walipie. Kitu chengine twawaasa wale ndugu zetu ambao wameshazoea kuchezea boxing kwamba mabondia wapigana pale waumia, wewe umekaa na tiketi zako feki wauza. Usije ukalaumu maboksa, kwa sababu miongoni mwa walinzi ni wale maboksa ambao hawatocheza. Kwa hiyo tuna kambi ya jeshi inakuja linda, tuna polisi ambao wameshaahidi kwamba wanakuja kulinda. Mbwa utawaona, farasi utawaona, lakini ndugu yangu usije ukaja ukarudi kilema nyumbani kwa sababu ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu, maana hukujiheshimu wewe mwenyewe.
Usije ukaja na tiketi feki ama ukajifanya wapanda kwenye ukuta. Haya mambo yatakukosti ndugu yangu. Jaribu kuwachangia boxers, jaribu kuupenda mji wako, jaribu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Muunge mkono kwenye juhudi hizi. Kwa hiyo nawashukuru nyote ambao mmehudhuria hapa, na niwashukuru tena na tena waandishi wa habari. Watu wa habari wameendelea kuya support mambo yote makubwa ya nchi hii na kuyapinga yale mambo yote mabaya ya nchi hii. Mmekuwa na sisi, mmetulea muda wote katika kuiheshimisha nchi hii. Kwa hiyo nawashukuru sana kipekee kabisa. Na mwisho namalizia, majaji wetu ni lazima waheshimu kanuni na sheria za mchezo. Hatuitaki kanuni ya kwamba mtu kapigwa alafu abebwa. Hatutaki mambo hayo. Twataka ili boxing yetu iweze kukua, ni lazima anayepigwa awe kapigwa na aliyeshindwa awe kafanya nini? Aliyeshinda awe kapewa ushindi wake. Ili kuiheshimisha boxing lazima itokee hivyo, na jaji yoyote atakayefanya uzembe kwenye pambano langu hili, ujue mimi nitagombana naye katika kiwango ambacho hatoamini kwamba huyu ni Mwazoa kweli. Nataka tuiheshimishe boxing kwa kutoa matokeo ya halali kabisa, ili kesho nchi nyingine zichukue mfano kwa Tanzania kwamba tuna judges ambao wanaheshimu kanuni na sheria za ngumi.
Azam TV, burudani kwa wote.